Kwamba ubora wa hati unaongezeka mwaka hadi mwaka. Sasa ukijambulisha utaona kwamba taasisi ambazo kwa kweli zinaongoza ni mashirika ya umma. Serikali kuu zilikuwa ni hizo nilizosema mimi kwamba 241, 234 ndizo zinazoridhisha, kwa hiyo ni asilimia 97. Mashirika ya umma ni 122 jumla ya hati zinazoridhisha 121. Kwa hiyo 121 chini ya 122 ndio ulikuwa unapata 99%, asilimia 99. Serikali za mitaa ni hati 185, 176 zinaridhisha, kwa hiyo hiyo ni asilimia 95. Kwa hiyo namba moja ni mashirika ya umma, namba mbili ni serikali kuu na namba tatu ni serikali za mitaa. Kwa hiyo hayo ndio mazungumzo ya ubora wa hati ambazo tumezitoa mwaka 2018. Lakini katika serikali za mitaa utaona kuna hati mbili ambazo si nzuri. Moja ni hati mbaya na nyingine ni hati isiyoridhisha. Hizi ni halmashauri mbili na ni halmashauri ya Kigoma Ujiji na halmashauri ya Nyang'hwale. Sasa katika zile ripoti nyingine za jumla tulichofanya hapa, tuliona ipi ina mambo mengi zaidi, kwa hiyo ndio tutakazoanza nazo, au tutakwenda na zile ambazo zina mambo machache machache zaidi. Kwa hiyo ile ambayo ilikuwa mambo muhimu mengi ni ile ambayo ilitokana na kaguzi maalum. Kaguzi maalum, yani zile special investigations. Special investigation ni zile ambazo tunazifanya wenyewe au tunaombwa na viongozi kuzifanya. Zile kwa kweli zilitoa mambo mengi sana. Eneo la kwanza katika matokeo ya kaguzi maalum ni lile ambalo linahusisha shirika la bima la taifa, kwa sababu lilinunua mfumo usiofanya kazi ambao ulinunuliwa kwa gharama iliyofikia dola za Marekani milioni 3.59. Sasa shirika hili liliingia mkataba wa kununua mfumo ambao ulikuwa unaitwa Genesis tarehe 18 Juni 2012 kwa ajili ya kufungamanisha kazi kuu tatu za shirika hilo. Kazi hizo ni bima ya maisha, bima isiyo ya maisha na uhasibu. Hizo ndo functions tatu ambazo huo mfumo ulikuwa ufanye kazi, na shirika lilikubali na kupokea mfumo huo na kulipa kiasi hicho cha dola. Hata hivyo, ukaguzi wetu umebaini kwamba mfumo huo haufanyi kazi kikamilifu, hivyo kusababisha shirika hilo kutumia mfumo mwingine uitwao Unisys. Kutokana na changamoto hizi, thamani ya fedha iliyotumika kununua mfumo huu haijaweza kupatikana kwa sababu malengo yake hayakuweza kutekelezwa. Hili lilikuwa la mwanzo. La pili ni lile linahusisha mfuko wa taifa wa bima ya afya ambao ulifanya malipo hewa ambayo alikuwa anafikia shilingi bilioni 2.61 kwa mzabuni. Katika uchunguzi wetu wa vitabu vya fedha, taarifa za benki na hati za malipo za mfuko wa taifa wa bima ya afya, tulibaini kuwepo kwa malipo ya kiasi cha shilingi bilioni 3. Kati ya malipo haya shilingi bilioni 3, bilioni 2.61 yalikuwa malipo hewa. Shilingi milioni 350.87 ni malipo ambayo walipwaji walishindwa kubainika, na shilingi milioni 42.6 hazikuweza kuthibitika kupokelewa na walipwaji. Malipo haya yalitakiwa kulipwa watoa huduma za afya kwa kutumia hundi zilizofungwa, lakini yalifanywa kwa fedha taslimu kinyume cha kanuni za fedha za mfuko wa taifa wa bima ya afya. Eneo la tatu ni udanganyifu katika malipo ya shilingi ambayo alikuwa anafikia shilingi milioni 267.89 kwenye akaunti ya matumizi mengine katika halmashauri ya wilaya ya Rombo. Tulikagua malipo mbalimbali katika akaunti ya matumizi mengine na tulibaini kuwa kwa nyakati tofauti kuna watumishi walianzisha, kupitisha na kufanya malipo ya shilingi milioni 267.89 ambayo hayakuwa na viambatanisho husika na mengine yalikuwa na viambatanisho ambavyo vilikuwa na shaka. Eneo la nne ni upotevu wa mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 3.4 na malipo hewa ya shilingi milioni 173.45 katika kandarasi za programu ya maendeleo ya sekta ya maji ambayo yalifanyika katika halmashauri ya wilaya ya Hanang. Huko tuliona kwamba mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ulibaini mapungufu mbalimbali ikiwemo hiyo wilaya ambayo tumeitaja Hanang kushindwa kuwasilisha vitabu 425 vya kukusanyia mapato. Na hilo ni jambo muhimu sana kuhakikisha kwamba kila kitabu kinakuwa accounted for. Ikiwa vitabu haviwasilishwi kwa ukaguzi, hatuwezi kujua vimetumika kwa namna gani. Kwa hili lilikuwa jambo la kwanza. La pili, tuliona kwamba kulikuwa na upotevu wa mapato ya ndani katika halmashauri hiyo kiasi kilichofikia shilingi bilioni 1.04 yaliyokuwa yanakusanywa na mawakala na kutopatikana kwa nyaraka muhimu za makampuni ya mawakala wa ukusanyaji wa mapato Kwa mikataba ambayo ilikuwa na thamani ambayo ilikuwa na shilingi bilioni 2.36. Ukaguzi maalum ulibaini kwamba kuna fedha kiasi cha shilingi milioni 73.45 za programu ya maendeleo ya sekta ya maji zililipwa kwa wakandarasi kama dharura bila kuwepo kazi za dharura. Sasa unalipaje kazi ya dharura wakati hakuna dharura? Ukaguzi ulibaini kwamba kutokuwepo kwa ushahidi wowote wa kufanyika kwa kazi hiyo na hivyo kudhihirika kwa matumizi hayo yalikuwa ni matumizi hewa. Eneo la tano ni lile linahusiana na ununuzi wa mfumo wa kidijitali wa usajili wa wapiga kura, yani BVR, ambao BVR ni nini? Biometric Voter Registration. BVR, Biometric Voter Registration. Just testing kama mnakumbuka hili jambo. Na ni jambo ambalo linaonekana onekana sana. Sasa ununuzi huu ulifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tulibaini kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilinunua mashine hizi za BVR 8,000 kwa ajili ya usajili wa wapiga kura, ambapo kati ya hizo mashine 5,000 kati ya 8,000 hazikukidhi vigezo vilivyoainishwa kwenye mkataba, hivyo kusababisha kutorandana kimatumizi na zile ambazo zilikuwa zimenunuliwa hapo awali na Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa yani NIDA na Wakala wa Taifa wa Usajili, Ufilisi na Udhamini yani RITA. Kutorandana huku kumeisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 862.08 zilizotumiwa na NIDA kununua leseni mpya za Windows na biometric algorithms ili kubadilisha mashine hizi 5,000 zilizopokelewa kutoka NEC ziweze kufanya kazi katika mfumo wa BVR wa NIDA, yani conversion, ili ziweze kutumika. Kwa hiyo gharama hiyo ilikuwa ni kubwa sana. Vile vile tulibaini kwamba mzabuni alilipwa kiasi cha dola za Marekani milioni 72.3 badala ya dola milioni 72.15, kiasi ambacho kilikuwa bei ya mkataba, hivyo kuwa na ongezeko la dola za Marekani 148,243.73. Pia mafunzo kwa maafisa 15 wa TEHAMA wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hayakufanyika licha ya mzabuni kulipwa dola za Marekani 358,650 kwa ajili ya mafunzo hayo. Kwa hiyo unamlipa mtu training package alafu training haifanyiki na hakuna mtu anayeuliza. Kwa hiyo hilo tulisema ni jambo ambalo tulisema vile vile. Eneo la sita katika ukaguzi huu maalum ni ununuzi wa mfumo wa utambuzi wa alama za vidole yani AFIS uliofanywa na Jeshi la Polisi la Tanzania. Sasa ukaguzi huu ulibaini mambo yafuatayo. Moja, mahitaji ya kitaalam kutoka idara inayotumia mfumo huo hayakuzingatiwa wakati wa kutathmini na kutoa zabuni. Siku zote user department inatoa needs zake, halafu ule mlolongo wa procurement lazima uangalie user needs. Usipokuwa na user needs defined, procurement yote inakuwa iko ovyo kabisa. Eneo la pili ni malipo ya shilingi bilioni 3.3 yalifanyika kwa mzabuni kwa ajili ya huduma ya matengenezo na msaada wa kitaalamu wa mfumo wa utambuzi wa alama za vidole kwenye mikoa 8 ya kipolisi, yani mkoa wa Temeke, Mwanza, Simiyu, Rukwa, Tabora, Kigoma, Geita na Kinondoni. Lakini jeshi la polisi lilishindwa kuthibitisha kuwa matengenezo hayo na msaada wa kitaalamu kweli vilifanyika. Eneo la tatu ni vifaa vya utambuzi wa alama za vidole vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.73 havikufungwa kwenye magereza 35 ambayo yaliainishwa, badala yake vilihifadhiwa katika ofisi ya upelelezi makao makuu ya jeshi la polisi. Halafu kulikuwa na malipo ya shilingi milioni 604 kwa ajili ya mafunzo kwa wataalamu 30. Mafunzo hayo hayakufanyika vile vile. Jeshi la polisi lilishindwa kuionyesha timu yangu ya ukaguzi zilizopo monitor 58, yani monitor ni ile ya juu ile, 58 za kompyuta aina ya Dell ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi milioni kama milioni 160 zilizopelekwa kwenye kitengo cha uchunguzi wa kisayansi cha makao makuu ya jeshi la polisi, yani forensics unit. Pia monitor 213 za kompyuta aina Dell zililipiwa kiasi cha shilingi milioni 195.22 kwa mzabuni, lakini mzabuni hakuzileta. Eneo la saba na la mwisho katika kaguzi maalum ni ununuzi wa sare za askari polisi uliofanywa na Jeshi la Polisi la Tanzania. Hapa tulibaini kwamba Jeshi la Polisi lililipa jumla ya shilingi hizo za pesa shilingi bilioni 16.66 bila kuwepo kwa ushahidi wa uagizaji wala upokeaji wa sare hizo. Yaani hakuna evidence ya kuorder wala evidence ya kucollect. Sasa ulikuwa umelipia kitu gani kwa kweli kama hakuna ushahidi wa kuagiza wala wa kupokea? Kwa hiyo tuliona kwamba maoni ya kisheria vile vile mwanasheria mkuu wa serikali yanahusu uwasilishaji wa kiapo cha nguvu, yani power of attorney, na leseni halali ya biashara ya huyo aliyeleta mambo haya Hayakuzingatiwa na Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani wakati wa kusaini mkataba huo wa ununuzi wa sare za polisi. Hilo pia tulilisema na ni eneo la mwisho katika eneo hili la kaguzi maalum. Eneo linalofuata ni kaguzi za serikali kuu, na hapa tuna mambo matano. Eneo la kwanza linahusika na Tanzania Revenue Authority, yani Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na hapa kimsingi ni masuala yanayohusiana na mashauri ya kodi za thamani, na mashauri hayo yanakaa muda mrefu sana na hayafikii mwisho wake. Kwa hiyo mwaka wa fedha 2016/17 kiasi cha shilingi trilioni 4.4 kilikuwepo katika mashauri. Mwaka 2017/18 kiasi hicho kimeongezeka kutoka trilioni 4.4 mpaka kufikia trilioni 382.6. Kwa hiyo utaona kwamba ile rate ya kuongezeka imekuwa kubwa sana. Ukikompyuti hapa ni kama asilimia 8,600. 8,000. Kwa hiyo rate of acceleration imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo mashauri yanachukua muda mrefu sana, au mashauri yaliongezeka sana mwaka huu, na uwezo wa ile appeal authority ni ule ule, kwa hiyo wameshindwa kuyamaliza mashauri mengi zaidi. Kwa hiyo ilikuwa moja. La pili ni kutokusanya kwa mapato ambayo yalikuwa yanatokana na kodi kiasi cha shilingi bilioni 46.81 au dola za Marekani milioni 2.74. Ukaguzi wetu ulibaini kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania ilishindwa kukusanya kiasi cha mapato kinachofikia shilingi hizo za fedha kutoka kwa walipaji kodi mbalimbali. Kuna jedwali ambayo tuliliweka limo katika ripoti, mtaliona linaainisha taasisi, kiasi cha kodi na kiasi cha fedha ambacho haikukusanywa. Tunaamini mtasoma. Eneo la tatu ni udhaifu uliobainika katika wakala wa serikali. Wakala wa serikali hazikupeleka kiasi cha fedha kinachofikia shilingi bilioni 9.26 kwenye mfuko mkuu wa hazina kama inavyotakiwa na kifungu namba 11 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya fedha ya mwaka 2001 kama ilivyorekebishwa 2016. Wakala wa barabara ya TANROADS unadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 57.09 ikiwa ni riba ya ucheleweshaji wa malipo kwa wakandarasi wa ujenzi na washauri wa miradi. Eneo la mwisho hapa ni kasi ndogo ya wakala wa majengo Tanzania TBA katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa majengo ambayo yalikuwa yanafikia thamani ya shilingi bilioni 24.06, na hili pia kuna jedwali ambalo linaainisha mradi gani na kiasi gani na umechelewa kwa kiasi gani, na haya yamo katika ripoti zetu ambazo tunaamini mtasoma. Eneo la nne ni manunuzi na usimamizi wa mikataba. Sasa hapa kuna mambo matatu. Moja, katika mapitio ya taratibu za manunuzi na usimamizi wa mikataba kwenye taasisi mbalimbali za serikali tulibaini kiasi cha shilingi bilioni 4.61 kilitumika kununua bidhaa, huduma, ushauri wa kitaalamu na kazi za ujenzi ndani ya wizara, idara na sekretari za mikoa pasipo kutumia taratibu za kushindanisha wazabuni, na hii ni kinyume ya kanuni namba 163 na 164 ya kanuni za manunuzi ya umma ya mwaka 2013, yani competitive tendering haifanywi, watu wanatumia shortcut, wanaona single source na vitu ambavyo haviruhusiwi kisheria au vinaruhusiwa tu pale panapokuwa na sababu mahsusi za kufanya namna hiyo, kama dharura, mambo ambayo hayawezi kuzuilika. Halafu kulikuwa na taasisi saba zilifanya manunuzi yenye thamani ya shilingi bilioni 5.37 bila kupata kibali cha bodi ya zabuni, na hii ni kinyume cha kifungu namba 35 kifungu kidogo cha 3 kwa sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 na kanuni ya 55 ya kanuni ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013. Eneo la tatu na la mwisho ni kwamba kulikuwa na taasisi tano ambazo zilifanya manunuzi ya bidhaa, huduma na kazi za kiasi cha shilingi bilioni 1.17 bila kuwepo makubaliano ya kimkataba, yani contract, na wazabuni. Hii ni kinyume cha kanuni namba 10 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013. Taasisi hizo pia tumeziainisha katika jedwali la 8 katika ripoti yetu ya serikali kuu ambayo tunaamini mtaisoma vile vile. Eneo la tano katika serikali kuu ni mambo ya vyama vya siasa. Sasa hapa kuna mambo matatu. Moja, la tano na la mwisho ile. Moja, Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema kilinunua gari jipya aina ya Nissan Patrol kwa dola za Marekani 63,720 ambao ni sawa na shilingi milioni 147.76 ambalo lilisajiliwa kwa jina la mwanachama badala ya jina la bodi ya wadhamini ya Chadema. Pia gari hilo lilioneshwa kwenye taarifa ya fedha kama mkopo kwa mwanachama Mwanachama huyo bila kuwa na makubaliano ya mkopo yaliyosainiwa kati ya mwanachama na bodi ya wadhamini ya Chadema. Hilo moja. La pili, Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake hazikuwasilisha makato ya kila mwezi ya waajiriwa wake kwenda mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Hadi kufikia Mei 2018, jumuiya hiyo ilikuwa na deni la shilingi zinazofikia bilioni 3.74 ambalo linajumuisha riba ya shilingi bilioni 2.73 iliyotokana na ucheleweshwaji wa uwasilishaji wa makato hayo ya wafanyakazi wake. Eneo la tatu na la mwisho katika mambo ya vyama vya siasa, tulibaini kuwepo kwa tatizo la uendelevu, yani uendelevu wa kifedha, yani going concern. Going concern ni pale ambapo capital inakuwa eroded au kampuni inapata losses kwa miaka mingi kiasi ambacho losses vile vile zinakula capital. Sasa tumeona hilo katika kampuni ya uchapishaji ya Uhuru ambayo inamilikiwa na CCM. Pia hati za ardhi za nyumba zinazofikia 199 zinazomilikiwa na CCM Zanzibar zilionekana hazijasajiliwa kwa jina la bodi ya wadhamini, bali zimesajiliwa kwa majina ya maofisa wa chama. Hayo ndio yalikuwa mambo matatu ya vyama vya siasa, na huo ndio mwisho wa muhtasari wetu wa mambo ya serikali kuu. Sasa eneo linalofuata hapa ni ukaguzi wa mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, na hapa tuna mambo manne. Eneo la kwanza, labda kwa utangulizi tuseme kwamba mwaka huu wa fedha 2017/18 tumekagua mifumo mikubwa mitatu. Moja ni mfumo wa Epica ambao uko TAMISEMI. Tumekagua mfumo wa usimamizi wa rasilimali watu, yani mfuko wa Lawson ambao uko ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, na pia tulikagua mfumo wa serikali wa malipo ya kielektronic, Government Electronic Payment, halafu ambao huu uko Wizara ya Fedha na Mipango. Vile vile tulikagua mifumo ya udhibiti ya ndani ya TEHAMA katika mashirika mengi ya umma na wizara pamoja na usimamizi wa miradi ya TEHAMA. Sasa hapa tulipata mambo mengi sana na tukaona si busara kuyachomeka chomeka katika ripoti zile ambazo zinasimama zenyewe. Tukasema tutengeneze mwaka huu ripoti maalum ya ukaguzi wa mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, na hiyo ripoti pia iko ripoti ya jumla, mtaiona vile vile. Sasa eneo la kwanza hapa tunaliona ni kwamba mifumo ya TEHAMA si tangamani, yani haiko integrated, haizungumzi pamoja. Kwa maneno rahisi kabisa ni kwamba ukifanya system design uhakikishe kwamba hiyo solution haitarudiwa tena sehemu nyingine.